Wanadeka kwa manjonjo, vituko vyao moto moto, tabasamu utalitoa we kwa manjonjo, kama wazee wa mitaa, kila kona washa kitaa, macho yao kama taa, kwa kuondoa ushamba. Wana run Magongo City, run Magongo, wana run Magongo City, run Magongo, wana run Magongo City, run Magongo, wana run Magongo City, run Magongo.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Mungu wetu leo. Kitu mbona umesongeza mbali? Ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Janita, haki ya Mungu. Janita, asante Baba, nimekuja mbele zako, sijakuja nyuma zako Baba. Nimekuja ubariki hii nyumba Baba. Hii nyumba ina mapepo ya vita, hii nyumba ina mapepo ya nuksi, ina mapepo ya shida, yatoa yote Baba.
Wewe Karisa.
Ndio Mangali.
Unajua huwa wanatafuta undani wewe.
Mimi sijakutafuta undani, nimekuja kukupigia maombi. Unajua ni mwaka mpya. Kwanza karibu karibu chini.
Nikae chini kwani hapa kwako? Hapa mkwako mwanzo umeingia ingia vipi? Yaani umeingia mpaka ukafunga mlango.
Na mtumishi wa Mungu anaingia kokote anakotaka. Au hawapi?
Wewe Karisa huwa waniudhi wewe.
Nakuudhi kweli. Kweli.
Na usizoee kuingia na viatu hapa nyumbani. Mwanzo vituo vyake kule.
Si kwa leo nawe. Mtu wa Mungu akanyage chini na akanyage chini ndakuaje nawe. Sasa kuna utafagia hapa.
Vile tu leo roho yangu nzuri.
Unajua huu ni mwaka mpya. Unaelewa? Na kama ni mwaka ni mpya lazima kuje na mambo mapya. Sasa mimi nimejitolea kama Ndegwa Mangali. Nimeamua niwe father mother. Nije niombee kila mtu.
Wewe sasa.
Niombee watu mwaka mpya wabarikiwe. Wakuwe na watu wapya. Everything is double double.
Sasa hivi uko pasta wewe.
Unajua mimi acha nikwambie, mimi naona hiki nyumba lako ile. Nyumba lako lina nuksi fulani hivi. Kila siku mwapigana nyumbani.
Sasa nuksi gani? Hiyo ni kawaida ya yule Naboth. Yeye ndio yafanya mimi nifanye vita ndani ya nyumba.
Maana kwa shida gani?
Haleti chakula, haniachi pesa za matumizi. Yaani mimi kila siku navaa nguo hizo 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 tu.
Baba nakuja mbele zako, toa jini la umasikini ndani ya nyumba. Toa jini la umasikini hapa Baba. Bwana aleti pesa chakula. Bwana aleti pesa kusonga. Bwana aleti pesa ya makeup Baba. Baba nakuona kuomba. Bariki familia. Bariki familia Naboth Mdawida. Mtole shida zote na sifa na utukufu yote vinakuja mbele yako Baba. Kwa hayo machache naomba na kuamini. Amen. Hayo pepo kwisha. Muondoka.
Yaani umenishtua roho.
Muondoka. Wajua mimi, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi Mwenyezi Mungu amezungumza na mimi jana usiku. Akaniambia nitakulinda na kifo, nitakulinda na maadui. Kwa hivyo mimi kitu yote mimi hainisiogopi sasa.
Ala.
I'm not scared anymore.
Huogopi chochote.
Wapi mimi Ndegwa Mangali nimepiga maombi sana. Nimeanza huko chini nimeombea watu huko, mapepo yametoka. Nikasema acha nije kwa rafiki yangu Mnabo tu huko. Aje anisaidie.
Basi huu mwaka. Wewe Karisa. Hebu toka.
Ashaondoka.
Toka, toka.
Eh?
Hebu toka, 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 nenda zako.
Ndio mwewe jamani.
Anakuambia ukae nani? Yaani utoke uende zako.
Amen. Ngoja nimeshtuka, naweza kuwa nimejiaria.
Ushuka nini? Unajua mimi Karisa mimi sitaki ujinga wako.
Sasa sijakunywa joto. Haki ya Mungu nilikuwa nimeshtuka wewe. Ai.
Basi ndio kusema sasa hivi huogopi chochote wewe. Hiyo baruti tu ya watoto imekushtua wewe. Washtushwa na nini sasa?
Ni baruti hiyo.
Si ni baruti tu hizi za mwaka mpya nawe. Hebu mwanzo toka, ushanisinya sasa kuombewa na wewe.
Ngoja, hauna. Hauna Wanifukuza.
Toka! Toka kama ngute mwizi.
Afukuza mtu wa Mungu.
Nakwambia toka kama ngute mwizi.
Benda ndio maana umelaaniwa wewe, uzai.
Mwangalia ulani wa wewe kazi kutembea na malapa tu kuanzia si mwaka gani mpaka mwaka huu.
Sini yangu ukwenda huko.
Yangu kazi kuvaa nguo moja tu.
Mdomo mrefu kama ya burukenge.
Angalia madevu yako hayo kama ya mbuzi.
Ni yangu. Mume ana madevu, madevu kanyasi.
Mimi ndio kuomba omba nini wewe? Ovyo.
Hey, ya Mungu. Ayo, Happy New Year. Happy New Year. Watu wameanza kuja. Watu wameanza kukuja.
Sasa mbona kukuja na vingine vingine hapo. Bado hujalia. Bado hujalia. Bado hujalia. Bado hujalia. Mbona pia kulia sasa? Yeah. Acha Mungu. Tuko vizuri hapo. Ai, wanaanza kujitoa, wanaanza kujitoa, wanaanza kujitoa. Acha Mungu.
Mutua! Mambo gani ambayo unafanya hapa ndani mwanzo?
Eh?
Utoto gani ambao unafanya hapa? Akili yako ni mzuri kweli wewe?
Happy New Year. Happy New Year.
Hapo nimefanya nini mimi?
Sisi kama kona pinga pinga hiyo.
Wapiga nini?
Hiyo hii.
Hiyo ndio nini?
Watu wafikia huko kama tunapelekea Happy New Year.
Wote wapiga baruti, wao wapiga viatu.
Sasa ndio wamekuwa wakipinga huko kwingine huko kwa nyumba yao, na mimi nimeamua rudi pinga hapa nyumbani.
Ewe maskini. Sasa unaomba viatu watu. Haujui baruti mali zinauzwa. Mwanzo nisikilize. Mimi nimelala kule nimejipumzisha, wewe unitilia fujo hapa.
Sasa ni mimi kale mimi sina uhuru. Mimi kila kitu ninachofanya ni kwa mimi sina uhuru. Mimi sina uhuru wangu hapa ndani ya nyumba. Kila kitu unaniwekea kipingamizi. Ai.
Hebu nisikiza. Ninakwambia baruti kupiga si hapa ndani kwangu.
Mimi nitapinga.
Baruti nje. Apige. Kama utakulala nje leo piga. Wewe si ni mwanaume wewe. Liangalie. Vyombo vingia tele kutaka kuosha vyombo.
Ndendisha.
Wanaambiaje? Hebu nisubiri hapa.
Takutendisha.
Ona mke wangu, huu mwaka tumeuvuka vizuri.
Kweli?
Na huu mwaka venye tumeuingia, mimi nimekuja na malengo. Mwaka ambao sisi wenyewe tukija tukikaa maisha yetu ya baadaye, nakumbuka kweli 2023 tulipanga. Nimekuja na malengo mapya, nimekuja na maono, nimekuja na yaani nasema kwa Kiingereza vision. Unaona? Na malengo, lengo la kwanza, nataka huu mwaka tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuishi kwa upendo, tuweze kuishi na ile togetherness. Mimi na mke wangu tunapendana, tuna furaha kwa nyumba, yaani hakuna mambo ya kuvurugana kila wakati, yaani tunaishi fresh kabisa. Unaona? Hiyo ndio lengo langu la kwanza mwaka huu.
Sasa nani ambaye asopenda amani dunia? Nani ambaye asopenda kupendwa? Eh?
Asipenda amani wakati mwingine wewe ndio wakati mwingine wavuruga vuruga hapa nyumba inakaa yaani
Kwa hivyo maanisha mimi ndio huwa nafanya vita ndani ya hii nyumba.
si tunafanya vita. Unaona tayari hivyo nataka kuanzisha vita tayari hapo ulipo.
Eh. Kwa hivyo huwa mimi naleta hizo vita yani bure bure tu. Huwa hakuna sababu.
Sasa malengo yangu tayari nataka kuanza kubishana. Si mimi ndo nimekaa nikapanga.
Ehe, lengo la pili.
Sikiza, lengo la pili.
Asema lengo lako la pili.
Lengo langu la pili ni kuhakikisha kuwa wewe kama mke wangu nakutunza vizuri. Chakula wapata, nguo nzuri wapata, si hizo makeup zako, si madera mapya, kila kitu nihakikishe kuwa nimekuprovidea. Haulalamiki wala hatusumbuani.
Mambo kama hayo, sio eti mambo huwa mleta vita hapa ndani ya nyumba, sijui nini.
Sikiza.
Mambo yanayokudekeza mwanamke ama vipi?
Lengo la tatu, na hili sasa nataka nilifanye as soon as possible kama wanavyosema, yani haraka iwezekanavyo. Hili lengo la tatu ni kuwa nataka nikuongezee msaidizi. Unaona?
Msaidizi mfanye kazi.
Niongeze mke wa pili. Unaona? Mwenye mtakuwa mnasaidiana kazi. Huyu akifagia, huyu anamop. Huyu akipika mboga, huyu amepika sima. Unaona? Mambo yanakuwa rahisi rahisi. Huyu yani
Wasemaje?
si niongeze mke wangu wa pili mwingine.
Wewe ushapigwa ngumi ya sugunyo wewe.
Sasa ona mambo yako haya ya vita sasa ndo anafanya
Nakuuliza ushapigwa ngumi ya sugunyo?
Ona mambo yako ya vita unaongeza mke wa pili kwa sababu ya hayo hayo mambo ya kupigana ya vita.
Oh, na mimi sasa leo nakupiga ndio kwenda kwa mwanamke sikupende maana kwa sababu.
Huno ni mwaka mpya, lazima nifanikishe mambo na ambayo nilikuwa nikifanikisha huko nyuma. Haiwezekani mimi mwaka, unajua mwaka jana mimi nilifeli. Kama ndegwa mangale duruma man from Duruma land nilifeli. Mimi toka nimuoe Kadzo ule mke wangu, kila mwaka alikuwa tasa mtoto. Mwaka tasa mtoto. Toka nimuoe mwaka mmoja mtoto, mwaka mwingine mtoto, wa pili mtoto. Lakini mwaka jana mimi nilifeli, sikupata mtoto. Kwa sababu gani? Kwa ajili gani? Mbona nisipate jimimba, nisipatie mtu jimimba azae? Hakuna, huu mwaka lazima tafute bibi nioe na nipate jimimba azae kabisa. Tena niwe kabila gani? Siko wa Mijikenda, sio Mijikenda. Nataka niwe kabila mbali huko ambalo si la Mijikenda. Huko huko mbali mbali. Niwe kabila Mjaluo. Mjaluo atajanipiga.
Baluya atakula sana huyo, atashinda na kula ndani ya nyumba. Mkamba sasa niroga huyo. Tasumbua na mutua, tasumbua na jitua hapa mpaka baadaye. Masai, Masai sawa. Hapo Masai. Haki ya Mungu nina akili mimi. Nikiwa Wajimasai ni moja hilo. Wajua pale ndani ya nyumba itakuwa hakuna kupika nini? Sima. Ni nyama, maana wale wa Masai chakula chao wanakula ni nyama yake. Anapika ugali nyama na nyama. Yaani hapa hiyo nyama ndio ugali na hapa ni nyama. Nachukua ugali nyama, yani nyama hiyo ambayo ndio sima ya nyama hiyo. Na hapa nyama nakula. Haki ya Mungu. Baada ya mwezi mwenga, mwezi takuwa niko huku. Naenda kupiga na wrestling. Wajua sio nataka tu vibonge. Naenda wrestling Japan huko. Nashinda na wrestling na yule huu. Ha! Jitua kinana naambia wewe, usikaribie jibosi. Alafu unajua kwa bebe Masai na security kabisa. Wajua Masai wengi ni walinzi, wanakuuza dawa. Uwe mgonjwa na wewe ni mlinzi. Anauza dawa na kupa dawa na wewe mgonjwa. Unakuwa story balance.
Ai, anambo. Bado nikuvingie hiyo ni inaitwa bypass. Kuna shida gani wewe? Kanambo. Ai, Ramu amekumiza vibaya sana haki. Nani amekundunda? Eh?
Mimi Mtua, mimi huu mwaka nataka niachane na ule mwanamke, sitaki mambo yake.
Yes. Yes.
Yaani hata kwanza nataka nimfukuze kwa ile nyumba yangu, simtaki tena yani.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ndugu yangu?
Hii 2023 nataka nianze nikiwa peke yangu, peke yangu, peke yangu, hata simtaki tena.
Amekupinga tena. Karai, Kanambo ndo unachemsha.
Yaani mwanamke kila siku ananipiga, unaweza fikiri mimi ni mtoto wake.
Ai. Ai, wewe usikubali kupigwa na bibi wewe.
Mimi ni mtoto wake, mimi napigwa, tunapigwa, napigwa.
Wewe ndio unafanya unapingwa, wewe ndio unafanya mpaka unapingwa. Acha nikwambie siri. Mwanamke mkalafu unamtafutia bibi mwingine hapo, anakuwa hapo hivi.
Wewe unajua nimepigwa kwa sababu ya kusema hivyo?
Wewe umesema nini? Hiyo ufai kusema, unamwacha anatoka. Akitoka unaleta bibi ndani. Wakikunja akimwona huyo bibi hapo ndani, anapandisha kaasila na bibi mwingine pia anapandisha kaasila, wanaanza vita. Wanapingana, wanapingana, wanapingana mpaka wanachoka. Wakishachoka, wewe kama kichwa familia unaamka sasa, unaanza kuwapiga makofi. Ndoa, wao kwa nini uko unapingana hapa? Ndoa, kwa nini uko unapingana? Wanaanza kukuheshimu. Acha nikwambie, wanawake hawapendani. Unasikia? Unafanya divide and rule. Na unarulia familia yako wewe.
Wenyewe hilo wazo nzuri.
Yes. Ah, hiyo chanzo nzuri. Hiyo sasa ni yenyewe hiyo original. Na hiyo iko katika manyo yangu hiyo. Inaitwa mutoa na ndoa. Mimi siku hizi ni mshauri. Mshauri wa ndoa. Mimi.
Lakini sasa mbona umeacha tumeteseka? Mimi napigwa 2022 yote nimepigwa na ule mwanamke. Tumeanza 2020 tayari ashaanza nipiga.
Si ndio hapo sasa ungenitafutia kamia. Ningeenda kukupingia photocopy hiyo kitambo hapo. Nikakuletea photocopy ukasoma, familia yako itakuwa imara sana. Sasa nikudanganya.
Sawa, si uniletee basi.
Itakuwa imara. Nitalia na mia, nitalia na mia. Mia. Ya nikutafutia hiyo kitu vizuri. Hiyo kitu vizuri. Kitu vizuri. Ai. Hapa nitumbile hapa na kupiga photocopy na kuletea sasa hivi.
Sawa, sawa.
Ndio ndoa yako itakuwa imara hata utashangaa wewe.
Sawa.
Busaji.
Yes, niambie.
Unajua mimi nimekaa nyumbani nikawaza.
Mhm.
Nikawazua kwenye akili yangu, yani hapo sasa nyumbani hapo.
Mm.
Nikasema mimi kabisa ndio Bamangali mwaka jana, mwaka juzi nimefeli kikweli kimaisha.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Aha.
Sasa nikasema mwaka huu sitaki kufeli kabisa.
Mm.
Nikasema mwaka huu nataka nioe. Mimi nataka nioe tena, sitaki kuoa mtu kabila lingine.
Mm.
Nataka nioe Jimasai. Tena wajua mimi sitaki Jimasai la ovyo ovyo.
Mm.
Nataka Jimasai jeupe, asio Jimasai jipara au Jimasai limesonga kidogo, unaelewa?
Mm.
Limesonga kidogo, alafu kidogo lina mvuto mvuto kidogo, alafu unaelewa. Nataka ujue nikiza naye watoto, wewe kuna mixture. Itwaje ile manua na mixture posture. Kichanga tu natoka wako very much cute and handsome.
Hivi wewe akili yako ina akili kweli wewe?
Mimi akili yangu iko na akili lakini siko sure.
Mimi nafikiri mwaka mpya utakuja hapa useme Haji da sasa nitakufungulia biashara, nifanye hivi na hivi. Umeanza vizuri, nimefeli kimaisha. Umeelewa? Mimi nafikiri sasa umekuja vizuri nikufungulia biashara labda ama tufanye nini na nini, wawaza mwingine kuoa.
Biashara mbona tutataka faida wewe.
Nataka upate faida na wewe pia upate pesa, na mimi sitaki mambo hayo. Nataka nipate mke wangu, faida iwe mke wangu na mimi nibaki mwenyewe naye. Lakini mambo ya biashara, biashara wewe nakujua wewe. Biashara unataka faida wewe, wataka kila siku jioni nikuletee nini 100 hapa, sijui 200, mimi kazi hiyo siwezi.
Haya, niambie sasa utawezana na mahari ya Wamasai?
Hapo sasa jioni kwa sababu mali ya Masai tutapeleka sote. Kwa hiyo ndio tutakuwa kama babangu, na wewe wapeleka mjomba wangu, sijui nani wapeleka huko.
Sasa kwa nani ambaye anaoa? Anaoa si wewe.
Lakini sio ni mjomba. Basi ni mjomba.
Mahari afaa itoke kwa nani?
Kwa wajomba.
Utawezana mahari ya ng'ombe 300. Ng'ombe 300 utawezana nao?
Kwani nafungua bocha?
Sio ndo tutajua mwenyewe hapo, sio ndo tutakuwa mama mimi. Sio ndo tutakuwa.
Wache kunifunja moyo wewe.
Mimi nakwambia nakuvunja mpaka kidney.
Wewe hutaki nioe Masai. Unajua Masai ni wazuri wewe. Masai ni wazuri nakwambia, alafu na security yao wa Masai wewe.
Ah.
Ukikuwa Masai, mwizi hawezi kuvamia.
Kivyako lakini mimi sijui hiyo. Wewe umekaa chini ukafikiria utakuwa Masai sawa, sikupingi.
Basi.
Wacha mbavu wako. Sasa hii huu ni mwaka wa kufungua mabiashara.
Msanii ungeenda huko kwa wasanii ukaimba.
Si usanii na kueleza kwa nyimbo ya nyumbani kwamba hii dunia sio mzuri.
Si mzuri.
Sino ndite haki ya Mungu tena. Hii dunia si nzuri, haki ya nani?
Kwa sababu kuna watu kama wewe wa kukoni watu wabaya wenye roho mbaya.
Haki ya Mungu wewe unalomba sana, unalomba sana.
We, usinipoint.
Lakini ni mwaka mpya. Happy New Year. Happy New Year. Haki ya Mungu. Haki ya nani tena? Unajua leo nimeona vitu za ajabu sana, sijawahi ona katika maisha yangu yote, sijaiona.
Ndio yangu kuchekesha hivi.
Ai, amenifurahisha sana. Unajua Nambo amenifurahisha sana Nambo tu.
Na botu wangu.
Nambo, yes, Nambo tu wako lakini zaidi wako. Unajua Nambo umeshaona watu wakilichana. Watu wakilichana, mugeki, muviatu.
Meshaona watu wakilishana.
Haki ya Mungu, lakini ingeongea na hii, ungelea sana. Angeongelea sana. Haki ya nani tena?
Mimi ningelia ungefurahi.
Yes, haki ya Mungu tena. Unajua umeona watu wameshikana mkono. Wanatembea kimahamba, wakiluka luka. Acha nikwambie kitu. Uko na kamia hapo, nikupatia kastoli.
Story ya nini? Mtu kama wewe wazungumza zungumza.
Hapo kastoli kanamba, kana kastoli kanamba, na kana kuutu kana. Haki ya nani tena?
Wafikiri mimi nitaangukia wewe ujinga wako. Ati wakuwa kila siku ukija ukikonikoni watu.
Haki ya Mungu.
Huu mwaka mpya baba eh?
Yes. Acha nikupatie kamwingi.
Eh.
Au njamupinga nambo tu hapo.
Nampiga.
Umemupinga, ukamupuliza.
Eh.
Baada amepata mutulizo wake huko. Amepata kitulizo halo.
Wasema kweli?
Ai, dada kamia nikupatie kastoli wewe. Dada kamia nikupatie kastoli kaleta. Yes. Hakuna kitambule. Hakuna kitambule hapa Kenya. Hii ni Magongo City. Nambot amepata kambimbi hapo. Kengine.
Yaani Nabota na bibi.
Ai, amewekwa hapa kwa mwabanja hapa na manja ya moto. Anaimba mtaalamu. Mute nje munyangogi. Anavuta vuta hivi. Nambot ametulia ni mwanya tu inaonekana hapo.
Lakini
Nimepita hapo nikasikia kucheka.
unajua mimi ninampiga kwa sababu hiyo hiyo.
Kwa sababu hiyo.
Eh, yeye amekutoka hapo kuniambia wewe unataka kuoa. Kumbe ashaoa.
Ai, alichamali kitambo. Ona alichana mukeki.
Hebu nipeleke mpaka huko. Manake huyu hanijui mimi, nakwambia leo namuoa meno yote.
Haki ya Mungu tena.
Abaki kibogoyo.
Wewe ni kama ni mandonga mtu kazi wewe. Haki ya Mungu tena. Acha nikwambie kitu. Kama unataka nikupeleke hapo, ningili moja.
Unajua mtu mimi sitaki jokes.
Ningili moja. Mimi hata mimi sijonki na mtu. Mimi niko kazini hapa. Hii ni mwaka mpya hii. Sifanyi kazi mbule mbule mimi. Yes.
Mimi nakupatia pesa zozote. Bora mimi unifikishe huko.
Nacheo kangili kamoja hapo.
Shika. Kwani nini? Kwani iko nini? Nipeleke mpaka huko, nakwambia leo wewe ndo raifu huko.
Mimi ndo life.
Eh?
Mimi ndo life. Ai, mimi nita life hiyo kitu hiyo. Aje, unaanza kunichekesha hapa. Wa. Ngoja.
Sasa ngoje nini wewe?
Tungoje kidogo hapo, kuna katimu hapo. Hii ni kanisa, jamani, ni kanisa. Yes.
Sasa nyamaze nini?
Ila kanisa. Yes.
Wewe mtu wa bana, hebu tuendelee.
Sitaki anjue kama niko hapa kanisa. Unajua kanisa ni ana mdomo ya Kiswahili yule.
Kwani kuna shida gani?
Yule mtu mtulia, sitaki anjue story. Sitaki anjue story. Yes.
Wewe mtu wa bana.
Yes. I
Unaufanya haraka.
Yes, nilikuwa nakwambia. Yes. Baba.
Kali. Yes. Yes. Au.
Mutua! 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 Mama we. Yaani wewe Mutua umenikoni wewe? Nikikutana na wewe mimi nitakuvunja wewe wa kwanza kung'oa meno. Yaani mpumbavu sana kila 1100. Aye. Ui. Acha vibe tunaenda mtafuta huko, sitaki ujinga mimi.
Ah, come on.
Yes, Mutua.
Salamu alaikum.
Salama.
Ay, ya Mungu. Hawa. Hawa. Ay. Tika kile. Wewe,
Sasa vidude gani hivi nawe?
fanya na hiyo. Fanya na hiyo. Wewe unafaa kujichangamsha kiakili wa. Jichangamsha akili wa.
Sasa nishamaliza, wewe ndio unapiga piga nini sasa?
Ah, wewe usijali bwana kabosi wangu wa. Na mele kangali pale kameocha. Ni nani ameocha ngali?
Wewe zunguka zunguka, Karisa ashafanya kazi yake.
Ni kanisa.
Karisa.
Kanisa na amekuja kwa ngali.
Karisa ndo tena leo imeng'ara, yani imeiosha vizuri sana.
Ameanza lini hiyo katambia mwana?
Sasa amekuja hapa mashida shida zake nini na nini, nikamwambia tu aoshe gari nimsaidie.
Ukampatia kapi, utakampatia kakitu?
Nipatie tu pesa ndogo 2000.
Kangili mbili.
2000?
Ngili mbili.
Kwani kuna shida?
Ai! Ai, Kalisa anaanza kuingia mahali ambapo siko wewe. Kalisa ndio wewe unampatia kazi Kalisa, lakini akichukua matairi usinilaumu mimi wako. Akiimba limu usinilaumu mimi. Akiimba zaidi limu, zaidi mila usinilaumu mimi. Kalisa ule ana mkono mrefu yule.
Sasa wewe utatoka hapo asubuhi useme mahali unaenda.
Mimi nilikuwa nakunja ku nini? Unakunja ku goja ngali kwa nimeweka kwa timba yangu. Ala kosa.
Sasa mimi nilikwambia fanya kazi kwa wakati wake.
Umenikosea sana wana boss.
Nilikuwa nikusubiri uje mpaka saa hii ndo mimi nikatoka saa ngapi?
Umenikosea bwana.
Ndio nitaka kutoka.
Anajua ngili mbili bwana.
Ngiri mbili mfanya kazi gani?
Hii kani kusafisha kiatu si kazi.
Kusafisha viatu ya ngiri mbili. Ulisikia wapi mwanzo?
Acha ngili mbili bwana, usinianzishie mambo yako bwana. Wewe umemwacha Kalisa ngili mbili. Mimi nao naanza kuwachangali hapa sieli kwa ngili mbili. Kwani nimefanya kazi?
Mimi nikwambia alikuwa na shida zake ndo nikampa zile 2000.
Hata mimi nikawashinda zangu nipatie ngili mbili niachane na hiyo kesi.
Sasa wewe unakupa pesa ngapi wewe huo?
Usisambu pesa mbona nipatie, hii ni kitu nyingine hii. Unasikia? Hii ni kitu nyingine bwana.
Na kila siku unakula hapa nyumbani, mbona silalamiki huo? Wala kanisa halalamiki.
Sasa unanisemea kukula, unanisemea huko. Utanipatia ngili mbili unipatie. Utanipatia ngili mbili unipatie ngili mbili wewe.
Mutua.
Unanipatia unipatie wewe.
Mutua.
Wewe unipatie kazi la kako wewe.
Dawa yako naijua mimi.
Ndawa gani wewe?
Nakwambia dawa yako naijua mimi.
Huna ndawa yote wewe, kwenda huko.
Sigari magari ya polisi yanatembea huku huku mtaani siku hizi.
Ale.
Sasa hivi. Nini?
Unajua nini? Hiki kiatu kwa unataka kuvaa hii.
Sina kumbe nataka kufanya nitoke.
Si ndio yako sasa. Mimi kitu ambayo inanishangaza sana mimi. Onja wewe ni bosi yangu wewe. Wewe ni bosi yangu kabisa. Wewe ni kabosi.
Hebu sikiza, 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 sikiza.
Tena unapo
Wacha kujipambaniza hapo. Mwenelewa, wacha kujipambaniza kabisa. Nenda ndani pale kwa friji niletee juice, alafu kuna chakula kabisa nikubakishia pale.
Kalisa. Makombo ya Kalisa.
Si makombo, ameosha gari vizuri, akapika chakula vizuri. Alafu sasa unataka nini?
Kalisa ameanza kuingia mpaka mbele room.
Na wewe zunguka tu wewe.
Yaani nimemkaribisha room. Kalisa anaanza kuingia mpaka mbele room. Wewe Kalisa anataka nimunde ndiche huyo sasa huyo. Ameanza kuingia mpaka anaanza kujaja mkamba sasa huyo.
Nakwambia wewe ukitoka hapa usiseme mahali unaenda wala usifanye kazi za nyumbani. Kazi zako zitafanywa na watu wengine.
Wewe ulikuwa chakula wewe.
Karisa! Wa Karisa!
Wewe unapokuja kwa watu pita pole pole wewe.
Njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Njoo hapa.
Msikize mkeo, msikize mkeo. Pole pole bana.
Wewe ndio kunifanya mimi hivi?
Amefanya nini?
Wewe ndio kunifanya mimi hivi?
Hebu ngoja, wewe.
Wewe ndio
Mke wangu, mimi mke wangu
Halo,
kunifanya mimi hivi?
nimekufanya nini?
haya, mayo, hebu tulia.
Nimekufanya nini?
Huyu mimi namuua.
Simama, simama. Wapi?
Mimi
Wewe.
Wamulia wapi?
usiniue. Mimi nimefanya nini mke wangu?
Hebu simama.
Mimi nimefanya nini?
Hebu simama nangu. Hebu simama.
Hai.
Mbona mpigana kwangu nyinyi? Hamjui nyumba yangu nyinyi.
Kwa hiyo
Unataka kesi polisi kwa japo. Wewe wacha ujinga wewe. Usijifanye jidika duni.
huyu amenichiti.
Mimi nimekuchiti saa ngapi mke wangu? Mimi sijakuchiti.
Hebu tulia, tulia.
Haki yangu tena.
Oh,
Wewe wanifanya
Mimi
ngoja.
mimi mtoto mdogo.
nakupenda wewe.
Yaani wewe waniacha mimi bila chochote, uenda kula na mwanamke keki huko mwalisha na keki. Mkishikana mikono.
Mbona hujanipa keki tulinauja? Wewe tulia, wewe kama unataka kupigana. Unataka kupigana? Eh?
Niko tayari.
Kama mweza piga hapa. Kama mweza piga hapa. Na wewe nipasie nikupigie mtu.
Huyu ni mke wangu, mimi siwezi kupigana naye.
Nipasie nikupigie mtu.
Huyu ni mke wangu.
Wacha ujinga, nipasie nikupigie mtu. Sasa nakupiga wewe kwa sababu una adabu wewe.
Wewe si ndio unajifanya unataka kupigana wewe.
Wewe una adabu wewe.